Sikia. Sasa swali ni kwamba kuna ushirika gani wa mtu aliyokufa na watu walio hai? Lipo ushirika, upo mkubwa. Kwenye ulimwengu wa mwili na nyama, huyu mtu amekufa, hayupo, hatunaye. Lakini kwenye ulimwengu wa roho unaweza kumwamsha yule mtu na mkaongea naye. Hiyo ipo. Haujawahi kuona mtu anakwambia leo nimeota babu aliyokufa? Mnanielewa vizuri? Na yule babu actually kimwili haupo naye, lakini kiroho babu amekuja na amezungumza na wewe, na wewe unafuata masharti yake. Nina mtu mmoja ni mwanangu wa kiroho kwenye television ya Upendo. Mume wake ni RPC wa mkoa fulani, lakini yule dada anasumbuliwa na mizimu ya babu. Babu yake ndio anampangia chakula ambacho inabidi ale. Asipokula hicho chakula anapokea fimbo kama mtu anachapwa mpaka humu anakuwa amevimba, lakini fimbo inayemchapa haionekani. Ndio hiyo inaitwa ulimwengu wa roho. Sema ulimwengu wa roho. Na ni bora upigwe fimbo za ulimwengu wa mwili kuliko fimbo za ulimwengu wa nini? Wa roho. Sasa yule dada akanipigia simu akaniambia, mtumishi wa Mungu. Nikasema ndio. Akasema nimetuma sadaka yangu, nataka kutoka kwenye maagano ya ukoo. Nikiwa na Pastor Ephraim nikamwambia sijaona message kwa sababu nipo kwenye usafiri, lakini naomba kujua umetuma shilingi ngapi. Akaniambia wewe angalia. Baada ya kuona nikaona ni 600,000, ametuma 600,000. Anasema kwamba naomba nitoke kwenye agano la ukoo kwa njia ya sadaka. Yamkini ni kweli unaweza kutoka kwenye agano la ukoo kwa njia ya sadaka, lakini kwangu nasema sio kweli. Sema amina, haleluya. Kwa nini nasema sio kweli? Agano lililoingiwa kwa damu huwa linatolewa na damu. Nisikilize. Agano lililoingiwa kwa damu huwa linatolewa kwa damu. Sadaka sio damu, ila sadaka inaweza kubeba damu, lakini sadaka haiwezi kununua damu. Nimeongea maneno magumu, sidhani kama mnaelewa. Sadaka hainunui damu, kwa sababu hata wokovu wetu tuliupata kwa njia ya sadaka, lakini ni kwa damu. Agano lililoliwa kwa damu linaondolewa kwa damu. Damu ambaye inapaswa kuondoa agano lililoliwa na damu ni damu ya Yesu Kristo tunayeipokea kwa njia ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe.